Hazai wala hazaliwi. Hazaliwi.
Wewe umeona Mungu?
Mimi sijaona Mungu haonekani.
Mungu haonekani, Mungu ni spirit. God is omnipotent, God is omnipresent, God is everywhere, God is capable of doing anything.
Sasa kama ni spirit itazaa vipi? Ehe. Ehe. Hiyo unasema ni kweli kabisa.
Mungu anaona bila macho.
Ehe.
Mungu aliumba hii ulimwengu na mdomo.
Ni kabisa.
Ile kitu ambaye Mungu, ngoja kidogo, ile kitu imesemekana Mungu ndiye alifanya, usipingane naye kwa sababu si lazima uone na macho yako wala usikie kwa masikio.
Hiyo maneno yako ni kweli. Ehe. Mimi siwezi pigana. Kabisa.
But God is omnipresent.
Kabisa.
Mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu,
Hapo sasa ndipo imani zinapitana.
huyo siku huyo hakuumbwa.
Msikiti atakuwa nani? Myahudi akienda kanisani atakuwa,
Mkristo.
akienda kwa msikiti.
Yesu Kristo.
Yesu.
Juu alienda kwa sinagogi
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
na msikiti.
Muislamu.
Na sasa kwa nini wewe hujakuwa Muislamu ufuate Yesu? Huyu ameuliza Muhammad alikuwa anaenda wapi?
Na hiyo maandiko, hebu niambie.
Hebu Luka 4:16, alafu uangalie Biblia yote yote, Biblia yoyote yenye maneno magumu yoyote.
Nikienda huko nyumbani basi nitaenda kucheki. Hapo kwa hiyo laini bana. Hapa. Sivyo?
Sinagogi, msikiti wa Yahudi.
Nilikuwa nataka iko kwa laini gani kwa kitabu ya
Hii nakueleza tafsiri yoyote ya Biblia yenye maneno magumu utapata neno sinagogi, sawa?
Biblia. Sinagogi na isha njona huko kwa kinini.
Ndio 4:16 Luka.
4:16 Luka. 4:16
16.
Alafu kuna ndugu yetu mwenye apron pale ameuliza Muhammad alikuwa anaenda wapi?
16 10 na?
4:16 Luka.
4:16 Luka.
Oh.
Muhammad alikuwa anaenda wapi?
4:16.
4:16. Muhammad, thikĩrĩria harĩa Muhammad athiaga. Muhammad anaenda hapa 24:36.
24:36.
Usahau hapa ni Endarasha. Kieni hapa constituency ni Kieni East, si ndio? Kieni East. Jana tulikuwa Kiawala ambayo pia ni Kieni East. Jana tulikuwa tunafanya ujumbe pale Kiawala na sisi ni watu wa Nyeri Town. Soma andiko.
Waonekana kwa kusali nyakati tano
Waislamu waonekane kwa kusali nyakati tano
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe,
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamurisha zitukuzwe, na humo katika hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu.
na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Kumbe Waislamu na Muhammad wanaenda wapi?
Msikiti.
Na Yesu anaenda wapi?
Msikiti.
Lakini wewe unaenda wapi?
Msikiti.
Wewe ũthiaga kũ?
Katholiki.
Kanitha. Ni no tige gũthiĩ kũu tondũ kũu ti kwega. Ũthiaga harĩ thanamu ya Maria ukauga salamu Maria, umebarikiwa, umepata neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote wa duniani na Yesu mzao wa tumbo yako. Maria mtakatifu mama ya nani?
Ya Mungu.
Mungu ana mama.
Ana.
Mwana mwe ko ule urateo. Mkikuyu unapotelea hapo ukianza kusema Maria mama ya Mungu umepotea. To Ngai ndaciara na
Mataciaragwo.
ndaciaragwo. Ngai nĩ Ngai mũmbi, ti Ngai mũciari.
Mungu muumba.
Rĩu mũthũngũ okire agĩgũte agĩgũkoroga hakiri, ũkĩanjia kũgayania Ngai maita matatũ ta thambutha, mara ũkĩanjia kuga Ngai nĩ arĩ nyina. Hii ni makosa sana. Mungu hazai wala hazaliwi. Mungu ni Mungu, Mungu muumba mbingu na nchi. Na ndio unakuta nyumba ya Kikuyu wakati ilikuwa ikiomba Mungu zamani, ilikuwa ikiomba na kitu inatendeka, kwa sababu walikuwa wakiomba Mungu wa kweli. Lakini kutoka mzungu aje akawaibia mashamba, akaona hii mmekuwa hatari, mmemtandika, aliwaiba akili. Mpaka saa hii wewe unaamini mzungu ndiye mtu muhimu kuliko watu wengine duniani, na hana lolote. Ngozi yake ukiangalia yenyewe imechibuka chibuka, inatisha. Wewe Mwafrika ngozi yako iko smart.
Na sasa nikiulizia hapo, Yesu Kristo alikuwa.
Aha.
Wewe ulisema hivyo.
Ati ali
Yesu Kristo alikuja sawa tu kama Muhammad hivyo.
alikuwa Yesu.
Haya, Muhammad yani maishani mwake alisaliwa,
Alizaliwa kabisa na baba na mama.
alioa na akawa na watoto wa brother zake
Alikuwa na watoto. Muhammad alikuwa na watoto.
na brother zake.
Alikuwa madugu upande mwingine, upande wa baba, lakini madugu wa kuzaliwa na yeye, alizaliwa yeye peke yake na amelewa akiwa yatima. Mama yake alikufa akiwa mdogo, baba yake alikufa akiwa mdogo. Muhammad alikuwa ni mtoto yatima.
Alikuwa ni mtoto yatima.
Kwa hivyo mahali tunakosania kwa maandishi ni ya Muhammad na ya Yesu Kristo.
Hata
Juu hebu kwanza ngoja. Hebu ni uchimbwe mto uwe na mwelekeo pale.
sawa sawa. Sawa sawa, asante.
Yaani Muhammad ni Muhammad na Yesu Kristo ni Yesu Kristo.
Aha. Ndio.
Lakini juu ninashaona nimesha kusoma hii makorani, hii Korani yenyewe. Mahali hii maandishi makuu ya hii Biblia iko kwa Korani.
Kuna ingine hakuna.
Ya Yesu Kristo hakuna, lakini wanasoma hii ya hii.